Kusema kwa sababu ya ni kwa sababu ya waheshimiwa hawa, lakini vile vile pia amewezesha hapa kuweza kuwafikia hapa ni mbunge wa viti maalum anaitwa Munde Tambwe. Yeye ndiye amewezesha pamoja na waheshimiwa waliopo hapa kuweza kuwafikia nyinyi hapa. Kwa hiyo shukrani zake za dhati sana kwa Munde Tambwe, na sio vibaya sana kwa kweli mkampigia makofi Munde Tambwe. Mpigieni makofi Munde Tambwe, wapigeni makofi madiwani na waheshimiwa wote waliopo hapa. Hawa wameweza kuwezesha mimi kuweza kuwaletea hichi kidogo walau. Ninaamini kidogo hichi ulichokipata utakipata hapa cha sasa hivi, kuna kitu fulani kitaenda kubadilika, unaweza kujiajiri. Batiki ni kina mama wanazijua, watu wengi wanazijua. Kuna baadhi yetu tunatumia kushona mashati, tunatengeneza mashati, tunashona mashati kwa kutumia batiki. Ili tuweze kutengeneza batiki tunahitaji vifaa vifuatavyo. Cha kwanza, zipo batiki za aina nyingi. Zipo batiki za wanasema za mishumaa ambayo inakuwa ni nguo, inakuwa na mishumaa mishumaa. Zipo batiki za tie and dye wanaita. Zipo batiki za kubleach, zipo aina nyingi za batiki, lakini kwa leo tutajifunza aina moja tu ya batiki. Hii ni batiki ya kubleach. Semeni bleach. Ni bleach ndio batiki hiyo. Na nimetumia kitambaa kidogo tu kwa sababu kitambaa ni sehemu ni nyingi, nimekata tu. Hapo umeona nimwagikia kidogo, ndio maana umeona imetokea alama hii. Unatumia kitambaa cha cotton. Hivi vitambaa watu wanavijua eh? Huwa wanaoshonea mashuka huwa wananunua vitambaa ambavyo vitupu vya rangi, ipo rangi tofauti tofauti. Ila mimi nimeamua kutumia rangi ya nini? Ya kijani. Lakini ipo rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima kitambaa cha cotton. Alafu kitu kingine, ili kutengeneza batiki ya kubleach ni lazima pia tutumie dawa. Kuna dawa inaitwa bleach yenyewe. Hii ndio bleach yenyewe. Lakini kuna aina zingine za kutengeneza batiki, unatumia chemical zingine inaitwa sodium. Lakini achana na huko, sisi tunatengeneza ya kubleach. Kwa hiyo tunatumia ya kubleach. Kwa hiyo hii ndio bleach yenyewe. Kwa wanaangalia wakiona iko kama chenga chenga kama za unga wa muhogo ama chenga kama mbolea vile.
Mbolea.
Hii hapa inaitwa bleach. Asante sana. Hii hapa ni bleach. Na utaniwia radhi kidogo waheshimiwa kwa sababu utatumia kidogo hapa. Sasa ili tutengeneze tunahitaji hiyo. Tunahitaji kuwa na kitambaa ambacho tumesema hichi hapa kitupu cha rangi yoyote. Kingine tunahitaji kuwa na hiyo bleach. Hii bleach zinauzwa zote, hivi vitu vinapatikana Tabora mjini. Kilo moja ni sawa sana shilingi 15,000, na kilo moja hii unaweza kutoa batiki zaidi ya 200. Vile vikoi, yani kitambaa kimoja kile cha batiki zaidi ya 200. Hicho ni kifaa chetu kingine. Kifaa chetu kingine ni maji. Maji. Maji haya yanatumika sehemu mbili. Yanatumika katika kukilowanisha kitambaa chetu, lakini pia hiyo maji tunatumia kuchanganya kwenye chombo chetu. Lakini kitu kingine pia, kifaa cha kutengeneza hii lazima uwe na kitu kama hicho. Najua mnafahamu hii. Hii ni kunyunyuzia hii. Nafikiri mnafahamu unatumia kunyunyuzia hii. Hii kuna mashamba tunatumia tumia. Kwa hiyo hii ni kazi yake ni kunyunyuzia tu, kunyunyuzia kitambaa chetu. Kama hauna hii unaweza kutumia tabakuli ukachanganya dawa yako humo, ukachukua hata majani ukachovya ukawa una nyasanyasia kama ukitaka kutengeneza nyasanyasia. Ukitaka kuweka maduara maduara, michoro michoro pale, wewe mwenyewe unaweza kaweka kwenye kitambaa chako. Kwa hiyo kazi yake ni kunyasia nyasia. Sasa jinsi ya kutengeneza, tunachukua vijiko vitatu vya hii vya chakula. Vijiko vitatu. Tunakuwa na chombo cha pembeni kama hiki. Unaweka kikombe kimoja kikubwa cha maji, unachanganya na vijiko vitatu mle, unakoroga kwa pamoja ili yachanganyikane kuwa maji. Mpaka hapo umeelewa eh? Baada ya hapo, ile maji yaliyochanganywa unayapakia kwenye chombo hichi. Kama una chombo hichi unaweza kutumia hata chupa la maji poa, ukatoboa vitundu vidogo vidogo juu, ukafunga na juu ya mfuniko, alafu ukawa una nyunyuzia pale. Sawa? Tumeelewana? Lakini mimi nimetumia hii. Lakini humu kuna imebaki kidogo. Kwa hiyo itabidi niruhusu nimalizie hili humu. Sababu nikitengeneza nyingine hapa, nikichukua tena nyingine kaanza kuongeza humu. Hii itakuwa na yenyewe ipo ipo tu, haina kazi nyingine. Itaongezeka nyingine, itaendelea kubaki. Sawa? Kwa naomba mniruhusu nimalizie malizie kidogo ile humu. Mnaniruhusu eh? Haya.
Hiyo meza hapo isogee.
Sogea mbele.
Sasa hapo si kidogo.
Au mnaelewa eh?
Hapo hapo.
Sasa jinsi ya kutengeneza mpaka kufika hapo kuna mtu hajaelewa labda. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunachukua kitambaa chetu kile. Hichi nimekikata jamani. Ila ilikuwa ni kirefu. Chote kina rangi moja hiyo. Ila ilikuwa kirefu cha kujifunga hiyo. Na batiki hizi jola moja nauza shilingi 37,000 kwa wanauza huko mjini. Kwa wafanyabiashara huko Dar es Salaam unaweza kupata kwa bei rahisi. Kwa ya kwanza tunaloanisha hiki kitambaa chetu hichi. Tunakiloweka kwa maji matupu. Inakuwa maji masafi. Tunakiloweka kitambaa. Tunaloweka hivi, tunaloweka ni kwamba tunapokuwa tunatengeneza nani batiki yetu, tunapokuwa tunapiga dawa yetu ili isipauke. Maua yanayotoka pale kisifanyaje? Kisipauke. Na pa kutengenezea unaweza kutengeneza hata chini kwenye mkeka ama kwenye meza. Sehemu zote ukitengeneza itafanyaje? Itatoka. Sawa? Ehe. Baada ya kukiloanisha hicho kitambaa chetu, tunakitandika katika sehemu yetu ambapo tunataka kufanyia shughuli yetu. Tunakitandika. Baada hapo tuna ile bleaches tumechukua vijiko vitatu tukaloweka pembeni, ndio tukaiweka humu. Baada hapo tunaanza kuipulizia sasa ile dawa yetu ile. Tunaanza kupulizia ile dawa yetu. Tumeshailoweka, tumeiweka humu. Ehe. Tunaanza kupulizia dawa yetu. Dawa yetu inakaribia kuisha.
Ongeza humo kidogo.
Ngoja nitegeshee kale kanani kaenda wapi. Nataka nimalize yote hii. Humu. Lakini kumbuka uvae vitu ambavyo vinazuia kemikali. Kwa mfano na kitu kama maski hichi cha kuvalia hii puani. Ukishindwa tumia hata kitambaa jifunge. Kuna gloves za kuvaa mikononi. Hizi zinatukinga na vitu kama vya kemikali yani. Sawa jamani? Ehe. Na hii vipi na hii niongeze sasa. Migoma eh?
Inabidi uipigie bomba ile.
Alafu kako huku, umeona?
Kako huko.
Uipigie bomba.
Eh, ndio maana akatoa.
Naona kama iko nini?
Umeona huku hakuna. Ukiinamisha hivi.
Pigia yenyewe kwa yenyewe ulikuwa unagongea.
Hapana, hapana. Hii nakubali, lakini sasa naona jinsi niliweka hapa sijaweka vizuri.
Ona.
Bado.
Bado.
Bado hapo.
Haja.
Wamekaa upande.
Kanakuja huku juu, maji yanabaki kule chini.
Kako juu, maji yanabaki chini.
Pigia yenyewe, gongea yenyewe, udondoshee kwa yenyewe kwa yenyewe.
Ngoja tuongeze maji. Tuongeze maji kidogo.
Uweke kwenye ndoo au hilo bakuli wasije wakaribia anguka.
Utafanya usafi. Eh? Nilikuwa najua ni simu.
Hii ndio ufuko lakini sio.
Nilikuwa najua ni simu nikasema
Ila sinema
hii simu
Nataka hujapiga maji.
Tukaongea naye kidogo hata akatupunguzia kidogo.
Eh.
Taratibu taratibu. Mheshimiwa.
Tayari, tayari kwa katibu hapo.
Kwa unanyasia nyasia kama hivi ninavyokuambia. Nyasia nyasia kidogo kidogo hivi. Ukitaka kuchora maua unaweza kuchora. Unaweza kuona kwamba ni rahisi eh?
Baada ya hapa, baada ya kuwa umenyanyasia hivi, hatua inayofuata baada ya hapa, unachukua kitambaa unaenda kukianika. Kisha ukishakianika hichi kitambaa, kikisha kauka, wewe unatakiwa kufanya kanyooshe na pasi, nenda kauze, tayari ni batiki. Watu wanaona wanashangaa, wanaona inakuwaje? Eh? Hello? Sema hello, unasema yes, hello.
Yes.
Nasema baada ya hapa unachotakiwa kukifanya ni kwenda kuianika ikauke. Ikishakauka baada ya hapo ni batiki hiyo. Hii batiki inaitwa aina ya batiki inaitwa bleach. Semeni bleach. Kwa hiyo ukienda kukianika kitakuwa kinaenda kinabadilika.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Sawa? Umekiona eh? Jinsi muda unavyokwenda kinazidi kinafanya kinabadilika, kinabadilika, kinabadilika.
Ona hiyo mvana anika tu pale ni hiyo hiyo.
Hii hapa hii imechanganya changanya vitu vingi, kuna namna fulani ya aina nyingine inaweza katoka na maua maua kama hivi. Kwa hiyo hii ni ya kubreach, muda unapokwenda hapa inazidi kubadilika, inazidi kubadilika, inazidi kubadilika. Au sio batiki jamani?
Ndio yenyewe, yaani bila shida, bila shida, yaani kwa yaani zipo nyingi tu.
Ndio yenyewe. Hamjawahi kukutana nazo za namna hii? Zipo nyingi. Si umeona tumetengeneza kwa muda mfupi hapa eh? Kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hata pisi 500 kwa siku ukitaka wewe mwenyewe nyumbani na ukafanya biashara na ukawa mjasiriamali kirahisi kabisa. Kifupi, kama una mtaji wa 300,000 unaweza kupata faida ya shilingi 240,000 mpaka 200,000 kwa mtaji wa laki, kwa sababu jola moja lina vitambaa 6.
Mamchoro angalia mamchoro. Pigie mtaji kwanza.
Na inauzwa shilingi ngapi? Kina mama, inauzwa shilingi ngapi batiki ile kuta lote lizima lile moja ya kujifunga? Inauzwa bei gani?
8.
8,000? Eh? Ya basi. Ni biashara nzuri sana hii. Na washauri wajasiriamali nyinyi mkaweze mkafanye. Sio kwa wanawake tu, hata wanaume sisi vijana tunaweza tukafanya na wazee wanaweza kufanya kwa sababu ni rahisi. Kuna nguvu kubwa nimetumia hapa. Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Asanteni sana. Mimi nimemaliza hapa. Hapo nimemaliza. Nimeona angalau tuwape kidogo kwa hichi ambacho mnaweza mkajifunza. Najua mmeshajifunza na mnaweza mkawa wafanyabiashara wazuri. Asanteni sana. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali?
Ikikauka ndio tunaitunza kwa ajili ya kata.
Kuna mtu ana swali? Kuna mtu yeyote ana swali?
Hamna maswali.
Unaona kinaenda kinabadilika eh?
Ila muuliza kitakauka kitakuwa kama wewe.
Kuna swali.
Naam.
Kwani hilo kopo ni bei gani hilo kopo la dawa?
Nimesema mwanzoni kwamba kilo moja shilingi ngapi?
15.
15,000. Hii kilo moja unaweza katoa zaidi ya 200 hivi. Zaidi ya 200 kwa kilo. Maji unanunua, unachota bure.
Maji bure.
Utakachonunua ni kitambaa hichi na hiyo dawa. Maji unapata bure. Ni hivyo tu. Naam.
Labda mimi nitakuwa na swali kuhusiana na mabadiliko ambayo yamejitokeza kwenye kitambaa hicho.
Ndio. Ndio.
Hayo mabadiliko hayo naona yanaleta rangi kama nyekundu na ni kama nyeupe ya maziwa maziwa hivi.
Ndio.
Je, kama unataka kuandaa rangi hiyo, yani rangi bandia tofauti na hiyo, kuna chemical nyingine ambayo unaweza kutumia ikabadili rangi kuliko hiyo, au ni rangi hiyo hiyo tu mpaka nguo zote rangi itakuwa inatoka mabadiliko ya hivyo hivyo?
Kuna iko hivi, kulingana na kitambaa unachotumia rangi yake, maua yatakuwa tofauti, lakini weupe utakuwepo hivyo hivyo.
Weupe utakuwa vile vile.
Itakuwepo hivyo hivyo weupe. Nategemea na kama ikiwa ni labda tuseme chekundu, rangi ile itakuwa kama ina weupe na imechanganyikana na rangi nyingine kwa mbali, sawa? Lakini kuna namna nyingine ya kutengeneza nyingine ambayo tunaweza tukachanganya rangi hata 10. Unaweza kuchanganya kwenye kitambaa kimoja. Hiyo ina aina nyingine, na ndio maana nakwambia kuna aina nyingi za kutengeneza nini batiki. Lakini hii hapa nikaona kwa wepesi, ili uende kutoka hapo unaweza kaamua kwenda kujiajiri. Hii hapo kujiajiri, ndio maana nimeuliza jamani, hamjawahi kukutana na batiki za namna hii? Zipo.
Kwa hata hii unaweza kujiajiri na ukaanza kwanza. Lakini kwa wale watakaopenda sasa kujifunza, masomo ni mengi sana yapo, sio haya ya batiki tu, yapo mengi tu. Hiyo ni nje ya waheshimiwa, haya amepata kwa sababu ya hisani ya waheshimiwa. Unaweza kanitafuta sasa hiyo kwa namba yangu mwenyewe, kama ni vikundi vipo vya ujasiriamali, tukapatana ukajifunza masomo mengine mengi. Namba yangu ni hii, ni 0, wale wenye simu watakaopenda, lakini 0 7 6 2 9 5 6 3 6 6. Narudia mara ya mwisho ni 0762 956 366.
Jina,
Hamna ingine.
Ni hiyo hiyo, hiyo ndio inapatikana muda wote. Namba yangu ya simu narudia ni 0762 9 5 6 3 6 6. Kwa watakaopenda kujifunza masomo mengine, hiyo utanitafuta ni nje ya hapa. Asanteni sana.
jina, jina.
Jina naitwa Deogratias Yagomba ama Deo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana jamani. Unaona swali tena?
Swali bado nalo. Samahani mtaalamu, nilikuwa sijakariri hayo madawa.